Hizi ni nyakati za mwisho, na katika hizi nyakati za mwisho wanadamu wanahitaji msaada wa kiroho kuliko kitu kingine chochote. Na uzuri ni kwamba katika hizi nyakati za mwisho msaada wa kimungu uko tayari. Ni rahisi sana kuaccess. Ni rahisi sana Mungu kujihusisha na maisha yao katika hizi nyakati za mwisho. Kama ambavyo Daudi alisema siku moja, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akahitimisha akasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. The issue is not about confessing where your help come from. The issue is how you can access that help. Issue ni namna ya kuufikia huo msaada. Katika hizi nyakati za mwisho wanadamu wanahitaji msaada wa kiroho. Na unajua kwa nini? Kwa sababu maisha yamehamia rohoni. Kuna watu wamefanikiwa kutafuta maisha kwa kila njia wakakwama. Wamejitahidi kwa kila namna wakaona haiwezekani. Wakagundua ya kwamba no, kuna mahali tunaweza tukaenda tukaangalia. Wakaenda kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wakaenda kwa waganga wa kienyeji wakapiga ramli. Ramli sio uongo, wanapiga ramli, wanaonyeshwa kinachosumbua maisha yao. Anasema hizi tu, nifanyeje? Anaambiwa fanya kafara. Naomba niwaambie, katika Kristo kafara ni mmoja tu, ni Yesu, alishatolewa. Hizo kafara zingine za kuchinja ng'ombe, kondoo ni uchawi kama uchawi wengine. Msaada wa kiroho katika hizi nyakati za mwisho ni wa muhimu sana, kwa sababu maisha haya tunayoyaishi yamehama kutoka mwilini na kuingia rohoni. Na ndio maana kuna watu wana vipingamizi ambavyo hawajui chanzo cha hivyo vipingamizi ni nini. Nini kinampinga aolewe, asiolewe, hajui. Nini kinampinga huduma yake isiende, hajui. Anabidii katika kila jambo, lakini anapingwa na hajui kinachompinga nini, kwa sababu hajagundua ya kwamba wajanja hawaishi mwilini. Katika hizi nyakati za mwisho wajanja wanaishi rohoni. Wanashughulikia vitu rohoni, ndipo wanaona matokeo katika mwili wa damu na nyama. Watu walioelewa hiki ninachokisema sasa hivi wamewekeza nguvu zao katika maombi, wamewekeza nguvu zao katika kumtafuta Mungu kwa gharama zozote wanaozijua wao.